Like any other community, we also have, we see in the refugee community that there's stress and there's sometimes violence and there's sometimes
Are products that are made by a group of women, refugee women. They come with the skills, so they can sew. So we teach them to make products that are
abuse, like financial abuse even is an abuse. So this is why, and it's not only, it's gender-based violence that we talk about. So it's not only about violence.
marketable. So these are, for example, these are our laptop bags, and they are made out of recycled plastic. I'll just show you inside. So these are old, like the posters that made this.
People that are lesbian and gay and intersex. So all of these things are things that we need to talk to communities about so they understand what it means and they understand where they can get help. So this is
And one of the most recent projects are these. These are
De nous avoir donné l'invitation Peuple au service de la nation. Je remercie aussi le Refugees Social Services pour cette organisation du 1er décembre. En tout cas, c'est une journée internationale du sida. Tout se passe ici, à ce que vous pouvez constater. Il y a le test de HIV, le test de tension, BP, sucre, tout se passe ici en ce moment. Les enfants sont là, nous sommes en train de célébrer. Et tout en étant le parti Peuple au service de la nation, nous sommes aussi ici pour célébrer ensemble cette journée internationale du sida et la violence contre la femme. C'est vraiment cela. Voilà pourquoi nous sommes ici en ce moment. Je suis avec mon enfant, donc on est tous ensemble ici. Donc c'est la famille.
Lui aussi.
Oui, il a un petit problème d'œil là. On a juste fait le test et puis je crois que c'est bon, quoi. Je remercie vraiment le programme, le Refugees Social Services, BUNTU AFRICAN Theatre. Je vous remercie aussi. C'est vraiment un réel plaisir d'être là.
En tout cas, merci beaucoup.
Nous sommes toujours ensemble, avançons, ensemble nous vaincrons.
En tout cas, merci beaucoup.
Merci.
Asante wasikilizaji wetu wapendwa, mwenye kutufuata mahali popote, kweli nawapenda kabisa, na Mungu azidi tena kuwabariki ninyi wote mnaopenda hii emission ya Jenga Nchi. Na yeye mpasha habari mnayemsikia hapa, mimi nimeitwa kwa jina la Dieu Merci, na ni kweli habari zetu ni huko kwenye Diakonia Center Social, ni huko mkusanyiko wa ukumbusho ya ukimwi ulimwenguni mzima ilifanywa, na huko ilikuwa kwa ajili ya kupima matunzo, yani kupima tension, kupima pamoja na ugonjwa wa sikre na kupima pia na ugonjwa wa ukimwi. Ilifanywa ni huko, ni hivyo tutamuuliza yeye mpasha habari, yeye Baltazar ataendelea kutufasiria ni nini iliyopitikana huko. Basi mtamfuata yeye mwenyewe kwa kibuyu, yeye Baltazar. Asante mpasha habari wetu Baltazar.
Sasa utuambie ni nini iliyopitikana huko kwenye mkusanyiko wa Diakonia Center. Hebu tuambie.
Ninaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa mchana wa leo, Dieu merci, na kwenda tena kukupikia asante kwa sababu ya mchana wa leo. Asante nduku kwa sababu mchana wa leo umekuwa mchana ambapo unaamuka katika hali nzuri na katika habari nzuri kwa wakimbizi na watoto wa hapa mji Afrika ya Kusini. Nadhani ninapoongea na wewe niko katika kituo kia Diakonia Center. Hapa kunayo kuwa kunayo kuwa kundi inaloitwa katika lugha ya Kiingereza Refugee Social Service, kwa kifupi RSS. Maana yake kundi hiyo inasaidia maisha ya wakimbizi katika mji huyu, kuwalipia nyumba wale wakimbizi wasiojiweza, wakimbizi wasiokuwa na makazi, zaidi wale wenye kuja wapya katika mji huyu wanawasaidia, na kabla ya hiyo wanawasaidia katika makazi mbalimbali na majifunzo mbalimbali. Lakini leo kufatana na yeye director wa kundi hiyo, yeye Yasmini Raja aliweza kuongelea kwa sababu ya mchana wa leo. Lakini ukiangalia vizuri kikao hicho, kunakuwa vyumba mbalimbali na makazi mbalimbali. Nadhani ukiangalia pa nje kunakuwa watu mbalimbali, vikundi mbalimbali na wenye kupatia watu information, manake kuwa orient watu namuna watakapoingia. Na wakati ukiona kitalatala chetu kimetembea, kimekwenda katika chumba cha kwanza. Iki chumba cha kwanza nakiona kulikuwa daktari anayopima macho, na kulikuwa ambapo wasemejaji amba tunapo kwa kufasiria vizuri tunayowaita waloya, wale wanayofanya kazi kwa wanayosaidia watu kwa bure. Na hawa waloya zaidi nikiona kulikuwa pro bono alikuwa ndani pale, na ukiangalia vizuri kulikuwa manini wenye kuwa katika hali ya matatizo ya bunyumba kuweza kushauriwa kwa namna ya kuishi. Na ukiona tena kitalatala chetu kimevuka ng'ambo ya pili ya chumba kingine kule, umeona mama ule amekaa katika mlangoni, kazi yake yeye tu ni wale wanapoingia katika chumba ile kuwafasiria namna gani watakavyoingia na kuonana na waganga. Lakini wakati tulipasha kuingia sisi wenyewe tulipenda kumkuta mganga mmoja atufasirie, na yeye alifasiria vizuri namna kazi, alitufasiria vizuri namna kazi inavyotembea. Ni kusema kama apale wanapima damu, wanapima nini nani ile wanaita kama sukari, wanapima kila kitu. Na ukiisha pale kufatana na mganga huyu amesema kama ukiisha pale unavuka sasa ng'ambo ya pili kwenye utakapopimwa ukimwi. Nadhani kitalatala chetu kiliendelea namna unavyoona, namna tunavyotembea tena. Ule ni mama ambapo anaye dada anayepima ukimwi, nadhani ukiona anakuwa na mtu anayempima pale kabisa. Na tuliweza kumuuliza aje jibu inatoka kwa masiku ngapi, na dada huyu aliongea kama jibu inatoka pale pale, na kabla ya hiyo watamupa kartasi kama wanajikuta yeye ana ukimwi, watamupa kartasi na kwenda kwenye hospitalini, na kule hospitalini watampima tena mara ya pili kuhakikisha kama yeye kweli ana ukimwi. Baada ya haya akikuwa na ukimwi kweli, na atafata madawa, atapewa madawa. Kabla yetu tulimuuliza madawa ina tofauti kati kupewa madawa kwa mgonjwa wa ukimwi katika Afrika Kusini kama mimi ni mkimbizi. Dada huyu akisema ni haki kabisa Kwa mgonjwa wa ukimwi kupewa dawa bila kuwa discriminate, na ambapo ile imekuwa kawaida kwa mganga, kwa nini kwa mgonjwa kuchukuliwa hata ukikuwa katika hali ya maisha gani na ukilishindwa, lakini unaruhusa kupewa dawa. Nadhani hatukufikia hapo tena, tulitembeza kitalatala chetu tena kugeuza kwenye kumkaribia kijana mmoja mwenye aliyekubali mwenyewe kwa furaha na upendo kuongea nasi katika kitalatala chetu. Aliweza kumuuliza maswali kidogo, nini alipenda kwa mchana wa leo apimwe. Kijana huyu Sadiki aliyetoka katika demokrasia ya Kongo ameongea kama alipenda mchana wa leo ajijue mwili wake, ajipime, ajue mwili wake kama uko sawa, kama unaenda sawa sawa. Na hivi tulimuuliza kabla akipimwa na kupatikana na ukimwi itakuwa aje yeye katika hali ya nini atakavyo kuwa katika mwili wake na katika roho yake, atajisikia aje. Lakini kijana akasema kama imenifai mimi kujijua na hakuna chochote ila tunijue kwa sababu nianze kujikinga ni sawa, na kama tena mimi siko na ukimwi baada tena nitabeba hatua ya kujikinga tena. Ni kwa sababu daktari alikuwa pale na kutufasiria kwa maruga mbalimbali kwa sababu ya interpretation. Asante nini mpasaji wa habari atukomea hapa tulipenda. So, Dieu merci, ukiangalia mzuri hakukuwa tu ya kama magonjwa na vipimo vya magonjwa tu, lakini kulikuwa tena utaalamu mbalimbali. Na kwa sababu ukiona kulikuwa watu walikuwa wakikuwa naongozwa kabisa nini vikundi hivi mbalimbali, walikuwa na makazi mbalimbali wenye kusimamia, na walikuwa wakisimamia kabisa. Mfasirai nini ye Tamat alifasiria namna gani wanavyosaidia wakimbizi wenye kuwa na utaalamu, na hiyo utaalamu wao wanafundishwa utaalamu, na wenye kuwa na utaalamu tena wanakuwa wakiongozwa namna gani utaalamu wao uendelee tena mbele. Kwa hiyo hatukumalizikia pale, ukimfuata yeye tamasha nafasiria kwa muda chache, na kitalatala chetu kiliendelea tena kupita massage. Kulikuwa kikundi kilikuwa nafanya massage kwa bure kenye nini Refugee Social Service iliyotayarisha, walikuwa wakiwafanya vizuri, wakiwafanya kwa urembo. Ukiona mwenyewe unaona dada ule wanavyomfanya kwa urembo na utaratibu. Kabla ya hiyo tena kulikuwa ndani kabisa nyimbo na nini, na mwanamuziki alikuwa akipiga mziki kwa kufurahisha tena nini wakimbizi waliokuja pale. Chakula na vinywaji vilikuwa kawaida. Na hiyo hatukupenda kusimamia hapa, tulipenda tukimuuliza maswali madogo yeye director Mheshimiwa Yasmine Raja atufasirie namna gani ilivyoendelea kwa siku ya leo. Na asanti mheshimiwa mwandishi mwema yeye Dieu merci, asante.
Asante watazamaji wetu, tutaenda kuona ni yeye director mkuu wa Refugee Social Service Yasmini Raja alikuwa akifasiria mengi zaidi kwenye microphone ya Baltazar, na mengi zaidi mtaendelea kumfuata kwenye microphone.
Merci beaucoup, chers spectateurs. Nous sommes au niveau de Diaconia Center, comme vous le savez déjà, qu'aujourd'hui, c'est la journée mondiale de la santé, c'est-à-dire journée mondiale de sida. En même temps, nous sommes devant le chef, c'est-à-dire directrice de la centre de réfugiés, la maman Asmi, elle peut essayer un peu de nous descrire pourquoi aujourd'hui, comment on a organisé aujourd'hui ça.
Hello.
How we see something happen here. This thing is happening. What is going on here?
So today is World Refugee Day, and it's in the middle of 16 days of activism against violence against women and children. So As Refugee Social Services, we always use this time to raise awareness about HIV, sexual and gender-based violence. And for this year, what we've done is have a health screening day. So we're offering people from the refugee community as well as from the South African community the opportunity to come and get tested for blood pressure, eye testing, information about oral health, oral hygiene, and also if they want to have HIV tests done, they can get that done. We have some information sessions from all of our, we've got community workers that speak refugee languages, and they will speak about the different ways of maintaining your health and maintaining your wellness as a human being. And then we also have other partners that are coming that provide information on where to get services from, so legal services, social services, and we're using it as an opportunity to provide a service to the community.
Okay,
Asante watazamaji wetu wapendwa, ni huko tena tutaendelea kusikiliza ni yeye director mkuu Mheshimiwa Yasmi Raja alikuwa akizungumzia kuhusu mapimo kuhusu hiyo gundi ya ubakaji wa wanawake na watoto iliyoanza mtarehe wa 25 mwaka huu tunao mwezi wa 11 na itaendelea mpaka itamalizika katika mtarehe ya 10 mwezi wa Disemba na mwaka huu. Ni kwa yote mengi zaidi mtaendelea kwa kuyafata kwenye microphone ya Mpasha Habari Baltazar. Asante mtamfa.
why you just choose this day?
But we choose this day because it's a good day in that it is World AIDS Day. So all over the world, people are commemorating World AIDS Day. That's why we choose to do it on this day. But also because this week, or at least for the next, from the 25th of November to the 10th of December is the day in which, the days in which we talk about preventing violence against women and children.
Yeah.
So that's why we've chosen this day, but also we make it broader than just AIDS. We talk about sexual and gender-based violence and all of
Because you say about abusing women, you have been have in idea in a refugee community how their marriage work and how they are resolve their problems.
that. Yeah. Okay. Yes, we have an idea because we work with people from many refugee communities.
Yeah. Yes.
We work with people from the Congo, all parts of the Congo.
Yes.
We work with people from Rwanda, Burundi, Somalia. And when we do services, we do services in that's holistic. That means we look at all of the things that affect families. So we've got social workers that work, and often people will tell us when they're having problems even within the family. So like any other community, we also have, we see in the refugee community that there's stress and there's sometimes violence and there's sometimes abuse, like financial abuse even is an abuse. So this is why, and it's not only, it's gender-based violence that we talk about. So it's not only about violence towards women and children, it's violence mostly towards everybody, but mostly where it impacts on people that are slightly different.
Yeah.
So usually it's the women. There's a lot of violence against women. There's a fair amount of violence against children. There's a fair amount of violence against people that are lesbian and gay and intersex.
Yes.
So all of these things are things that we need To talk to communities about, so they understand what it means and they understand where they can get help. So this is the type of thing that
I think in this way, any like in a refugee community where they come from Central Africa, they what they believe.
Yes.
Some them, majority them, they believe like only like a South African who they have that sickness, them they don't have sickness. And the way they are doing their marriage, like wedding from the pastors, how you have any strategy to work together with the pastors and inform them before to bless the wedding, they can go to test first?
Well, we don't do it. We don't work directly with the pastors ourselves, but we have people that are pastors that are part of our community, our peer educators.
Yes.
We don't feel that we need to tell pastors what they must do, but we will raise their awareness about HIV. So we will tell them about, like we have had workshops in the past where we talk to pastors about stigma, how people feel that they can't speak in church about this. So we have spoken to them, and we hope that when they hear the discussions, that they're a bit more aware. We have some people that are very close to the church that work with the organization as well, and those people do sessions even in the churches. So really, what we're saying is it's up to people to make decisions, because really people have different beliefs, but we will give them information. So as long as we give information, people can think about it and see whether it makes sense.
But it's not a way in a foreigner community. When, example, they go into hospital, they have a queue, because we have asked some, you have a queue there. After that, they look like discriminating them, putting them aside, them as those do they are following the just treatment. Now they are feeling shame to go in queue and following treatment. How you, in beside of your organization, what idea you can have?
Well, we talk a lot to the hospital staff about refugees. But what I have to say, and I think it's important, is that in South Africa, everybody sits in a queue. And sometimes they do, even South Africans feel ashamed to go and the thing. So we keep on giving information. And sometimes we even help by sending somebody with, we can't always send somebody with the place, but we have sent people from the community to help refugees to go and get the treatment that they need to get. So we're a small organization. We do a fair amount of work, and we try and get the community also to help other people in the community to get work. But what we find works most is that when people know what their rights are, they can eat. It makes it a little bit easier to get the service. So it's important for everybody to talk about, like for HIV, so that it mustn't be an embarrassment. If you got TB, it mustn't be an embarrassment. If your husband is hitting you or your wife is hitting you and there's a problem in the family, it's important that we are able to go and talk to somebody in a safe space. Don't keep it inside, because it's not going to help you in the long run. So that's what we say. People must, we give them information, but they need to understand themselves that it helps when they actually talk to somebody else and they get help.
But after today, when they can go, if they feel to test their work, they can go.
Okay, so there's testing that's happening today.
Yes.
There's testing happening today. If they need testing, there's also testing that they can Have happen at the clinic at Denis Hurley Center. There's testing. In fact, throughout Durban, you'll see there's gazebos and there's people that can test everywhere. But if they don't know and they feel they need to find out, they can also come to our organization and we'll tell them where they can go.
Okay.
All right.
I said the testing, because here is free. It's always free, who is supposed to pay.
HIV testing is free all over. Maybe not so much the eye testing and that, but HIV testing is free all over.
And the people to get treatment, that is free, who is obligation, is any condition to foreigners.
If you can't afford treatment, you have to go through the state hospitals.
Yeah. Yeah.
And mostly, if you can't afford and you tell them you can't afford, they will put you on free treatment or very low payment treatment. Okay? So we haven't had people come back to us and say that they've been insisting on paying. I know in other parts of South Africa there's been problems, but in Durban we have generally good relations with the hospitals and stuff. And if you know your rights, no person can be turned away from receiving treatment if they're unable to pay. It doesn't matter whether they're South African or refugee or undocumented.
Yes, refugees.
If they have a life-threatening illness and they need treatment and they go to the government hospitals, they have a right to get treated.
Yeah.
And this is in our constitution. So if people have problems because somebody doesn't understand at the hospital, then what they need to do is come and tell people like us, and maybe even the lawyers, because we can follow up on that. But people need to understand, really at the end of the day, there is South Africa's constitution says that we cannot refuse treatment to anybody who is unable to.
Yeah. All right. It's another way. You have another information to just to give for community, all refugee community.
For the refugee community, I think the important thing is find out if you don't know about something and you want information, come and ask organizations like ours. You don't have to be in Durban. There's other similar organizations in Joburg and Pretoria and Cape Town. Talk about things. Don't keep it a secret, because when you keep secrets, it doesn't help to solve the problem.
Yeah.
Know your status. Very important. Know your status, because when you know your status, if you're negative, you must work towards keeping that status negative. If it's positive, you need to learn, and this is with HIV I'm talking about, you need to learn about how to manage it so that you stay healthy. Because the health is not just with the medical treatment, it's also with the way you live your life, like whether you exercise, whether you eat properly, the things you engage in.
Yes.
Normally, generally for everything, I would say people need to, as far as possible, manage their stress, eat properly, exercise often, get involved in your spiritual activity if that makes you better.
Yes.
Look at how you can maintain a well personality. I don't know if that makes any sense, but that's what I would say.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
All right.
Hiyo ni hiyo tena, tutaendelea kumfuata yeye Mr. Simo Kabisai. Aliendelea kuzungumza kuhusu ugonjwa wa ukimwi akisema watu wasifadhaike. Kama ukiwa unajikuta kwenye ugonjwa wa ukimwi, si kwamba yako maisha imemalizikia hapo.
Eh? Oh, okay, ça va.
Lakini aliendelea kufasiria namna ya kujiepusha na ugonjwa wa ukimwi, na akiendelea kusema kama utaishi ukiwa ukafata namna ya kuweza kujikinga nayo. Basi mengi zaidi mtaendelea kuyafata kwenye kibuyu kia mpasha habari Baltazar. Asante.
Monsieur.
Bonjour.
Bon, comment un malade sida peut vivre longuement?
Merci beaucoup.
Yeah.
Avant tout, je vais seulement expliquer à tous ceux qui nous écoutent qu'aujourd'hui, c'est
Une journée internationale du sida, là où beaucoup d'organisations sont en train de célébrer et puis de donner des messages à la population pour que la population sache que le virus de VIH existe et comment est-ce que les gens peuvent, comment ce virus est transmis et puis comment est-ce qu'ils peuvent arriver à se protéger contre ce virus. Donc, ce matin, nous sommes ici réunis pour non seulement célébrer la journée internationale du sida, mais aussi célébrer aussi avec la communauté les 16 jours d'activisme contre la violence des femmes, la violence domestique dans des foyers. Donc, c'est ainsi que nous sommes réunis ici aujourd'hui pour que nous puissions célébrer ce jour. Le virus du sida, c'est un virus qui est considéré comme étant un grand fléau dans le monde entier. Donc, parce que le sida a détruit toutes les communautés sans discrimination. C'est un virus qui, quand il entre dans l'organisme de quelqu'un, il s'attaque au système immunitaire de l'organisme. Et puis nous savons très bien que le système immunitaire, c'est lui le système de défense de l'organisme. Donc, c'est un système qui défend l'organisme contre toute attaque des maladies. C'est comme une armée. Vous savez, dans l'armée, l'armée c'est ça la force d'un pays. C'est celle qui protège le pays contre une attaque extérieure. Et c'est de la même manière que ce système immunitaire fait dans notre corps. Il nous protège contre toutes sortes de maladies. Quand il y a une maladie qui nous attaque, le système immunitaire se forme. Donc le système immunitaire, le système immunitaire fait de toutes les manières pour se défendre contre les maladies qui peuvent attaquer notre organisme. Au moment où le système immunitaire devient très faible, c'est que notre organisme devient incapable de se défendre contre une quelconque maladie. Ah, c'est ça.
Au moment, quand vous vivez avec ces maladies, quel est le produit à manger, de quoi que ce soit que les malades peuvent utiliser, vivre longuement?
Ok. Quand quelqu'un est testé VIH positif, cela montre que la personne a été en contact avec le virus VIH. Quelqu'un qui a le virus du VIH, cela ne signifie pas que quand quelqu'un est infecté du virus du VIH, c'est ça la fin de la personne, ou bien c'est ça la fin de la vie. Non, non, ce n'est pas la fin de la vie. Quand quelqu'un est infecté du VIH, cette personne peut encore vivre pendant longtemps. Mais il faut seulement que la personne vive une vie positive. Qu'est-ce que la vie positive? La vie positive, c'est-à-dire que la personne doit bien manger. Donc bien manger, c'est quoi? C'est que la personne doit manger les trois groupes d'aliments, comme nous les appelons dans les cours de nutrition.
Voilà.
Donc, les trois groupes d'aliments, ce sont les aliments qui construisent le corps, ce sont les aliments qui donnent le corps à l'énergie, et ce sont les aliments qui protègent le corps contre toutes sortes de maladies. Quand quelqu'un mange ces trois groupes d'aliments, c'est que cela signifie que la personne mange bien. Donc, il y a
De quel groupe là? Parce que vous n'arrivez pas en détail, c'est première, deuxième et troisième. De quel groupe?
C'est ça ce que j'ai dit.
Oui.
J'ai parlé des trois groupes d'aliments.
Oui. Parce que quelqu'un qui n'a pas appris, bon, il ne peut pas comprendre les trois groupes d'aliments.
J'ai parlé... Oh ouais. Nous avons parlé des aliments constructeurs. Les aliments constructeurs, nous avons l'exemple de la viande.
Yeah.
La viande, c'est toutes sortes de viandes.
Yes.
Ce sont des aliments qui construisent le corps.
Voilà.
Nous pouvons parler des patates,
Oui, yes.
pommes de terre. Ce sont des aliments qui construisent le corps.
Yeah.
Comprenez? Il y a des aliments, les poissons.
Aliments construisent le corps. Ce sont les aliments qui, donc, toutes sortes de poissons vous avez.
Yeah.
Donc, ça construit le corps. Nous avons des aliments comme les chenilles. Tous ces aliments sont des aliments constructeurs. Donc, c'est pour pouvoir vous montrer que non, ces aliments, il y a des aliments qui sont seulement les aliments constructeurs qui coûtent cher et les aliments constructeurs qui coûtent moins cher. Donc, toi-même, en rapport avec les moyens que tu as, tu peux avoir les aliments constructeurs sans pour autant dépenser beaucoup d'argent. Donc, tu vas choisir ce qui est en mesure d'acheter.
Mm.
Ah, mais quand même, tu as des aliments constructeurs. À part ça, nous avons les aliments qu'on appelle les aliments énergétiques. Ce sont les aliments qui donnent de l'énergie au corps. C'est ainsi que, comme le maïs, ce sont les aliments qui construisent.
Le maïs.
Quand vous mangez le foufou, donc c'est seulement l'énergie que vous avez. Quand quelqu'un prend les riz, c'est parmi les aliments énergétiques seulement.
Mm.
Donc, quand vous avez besoin d'énergie, vous prenez les riz, c'est un aliment énergétique. Quand quelqu'un vous prend du sucre, donc il n'y a que de l'énergie que quelqu'un reçoit.
Mm.
Nous avons des aliments qui protègent. Ce sont les aliments, ce sont les végétaux que nous avons, les aliments végétaux.
Yeah.
Donc, comme toutes sortes de végétaux que nous prenons, donc ce sont les aliments qui protègent. Donc, quand quelqu'un vous prend les feuilles de manioc, ça protège l'organisme contre le sorte de maladies parce que ça lui donne ça lui donne le sang.
Le sang, ouais.
Donc, ça fait que le sang se multiplie dans le corps. Donc, ça augmente un peu la quantité de sang dans l'organisme.
Ok.
Donc, toutes sortes de végétaux, quoi. Donc, à part les patates douces, dans les feuilles de patates, ça donne ça protège le corps contre les maladies.
Mm. Yes. Yes.
Il y a les ngangaï, donc toutes sortes, tous ces aliments-là. Donc, quand quelqu'un vous mange les salades, donc ça protège contre les maladies. Donc, quelqu'un peut manger ces trois groupes d'aliments pour que quelqu'un mange bien.
Merci.
Donc, il doit manger ces trois groupes d'aliments. Donc, quand quelqu'un mange seulement les foufous, donc il n'a pas mangé les trois groupes d'aliments. Quand quelqu'un mange seulement la viande, il n'a pas mangé les trois groupes d'aliments. Quand quelqu'un mange seulement les riz, il n'a pas mangé les trois groupes d'aliments. Donc, il faut que quand vous vous retrouvez à la table, vous devez avoir un groupe à la table, un autre à la table et un autre à la table. Les trois là, vous les mangez au même moment.
Maintenant, les pauvres, qu'est-ce qu'ils vont faire? Parce que ça va déranger beaucoup.
Ok. Oui. Les pauvres, ils vont manger ces mêmes groupes d'aliments.
Mais ils n'ont pas l'argent d'acheter à un coup.
Tu vas... Non, non, mais tu vas voir que quelqu'un, un pauvre, peut acheter les pondous.
Yeah.
Un pauvre peut acheter les ndagala. Un pauvre peut acheter les foufous. Il a droit de trois groupes d'aliments. C'est moins cher. Donc, parce qu'un pauvre, s'il n'est pas en mesure d'acheter la viande, il peut acheter les chenilles. Ça coûte moins cher. Donc, quelqu'un peut manger les trois groupes d'aliments sans pour autant dépenser beaucoup d'argent.
Ok.
Ah.
En tout cas, merci beaucoup.
Donc, à part ça, comment est-ce que quelqu'un peut encore vivre une vie positive? C'est que quelqu'un doit éviter le stress.
Voilà.
Vivre une vie sans stress, ou bien diminuer les stress que vous avez dans la vie.
Yeah.
Ça permet que quelqu'un vive une bonne vie.
Puis,
Ah, donc, ça permet aussi de prolonger la vie, même si vous êtes infecté avec le VIH. Donc, à part ça, quelqu'un doit faire des exercices. Il faut faire des exercices. Quelqu'un qui fait des exercices, ça aide aussi l'organisme à vivre, ça aide quelqu'un à vivre aussi longtemps. Donc, c'est ça une vie positive encore. Donc, à part ça, il y a aussi il y a la façon comment quelqu'un peut encore vivre une vie positive, c'est qu'il faut avoir le temps de loisirs. Hein? Avoir le temps de loisirs, c'est aussi avoir une vie positive. Et aussi, il faut diminuer il faut diminuer les nombres de partenaires. Éviter d'avoir les partenaires multiples. Vous comprenez? Quand quelqu'un n'a pas aussi de partenaires multiples, donc c'est là aussi, ça aide Que quelqu'un puisse avoir une vie longue. Pourquoi? Parce que si quelqu'un a des partenaires multiples, il peut encore arriver à se retrouver avec quelqu'un qui est infecté encore du VIH. Et lui est infecté du VIH, quand il se rencontre, il peut trouver que non, cela, la quantité de VIH qu'il a est plus élevée par rapport à ce que tu as. Ça va encore te réinfecter. Et cela va te causer beaucoup, beaucoup de tort. Parce qu'il faut garder les taux minimum du VIH dans le corps. Parce que quand quelqu'un est sous anti, ça puisse diminuer, mais on fait que ça puisse, on ne veut pas que ça puisse augmenter, mais on rabaisse ça avec les antirétroviraux.
Ah, merci beaucoup.
Walikuwa wakifasiria namna gani ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa ukimwi, wakifasiria yule mtu anayekuwa na ukimwi namna gani anaweza kujikinga tena zaidi ili apate kuchunga miaka yake iwe nyingi, na kwa yule ambaye hajapata ukimwi namna gani anaweza kuepuka ukimwi asiupate. Na ilikuwa wakizungumzia ya kuwa kama wewe unayekuwa na ukimwi usidhani ya kama maisha yako imemalizikia hapo, na tafadhali kweli maisha yako iko tu ukiwa unafata namna gani ya kuweza kujikinga. Na ilifasiriwa kwenye malugha zote za wakimbizi ili wapate kusikiliza nini inayosemewa. Na hiyo maneno moja moja, na yeye mkuu kabisa aliyekuwa wa Burundi aliendelea kuzungumza hiyo hiyo maneno kuhusu namna gani ya kuweza kujiepusha na huo ugonjwa wa ukimwi. Aliendelea tena kuwapatia nguvu wale wanaojikuta na ukimwi na wale bado hawajakuwa na nini na ugonjwa wa ukimwi, ya kuwa waendelee namna wale wanakuwa na ugonjwa wa ukimwi washike namna gani ya kuepuka hiyo ukimwi, na wenye hawana na ukimwi washike namna gani ya kuweza kuepuka. Basi mtaendelea kumfuata ni yeye katika lugha ya Kirundi.
Ku mazina nitwa Sahabo Francois, nkaba ndi umujyanama w'ubuzima. Muri aka kanya nagira ngo mbwire abantu bumva ururimi rw'Ikirundi n'Ikinyarwanda uburyo ushobora kwirinda umugera wa sida. Icya mbere ni uko ugomba kujya kwipimisha, kwihutira kujya kwipimisha kugira ngo umenye status yawe. Iyo umaze kwipimisha ugasanga urarwaye, icyo ukora ni uko utagomba gucika intege cyangwa se ngo wumve ubuzima burakurangiranye, kuko ugomba kumenya uburyo witwara, uburyo ibyo urya, ugakora exercice, ukirinda stress. Ibyo byose bituma ubasha kubaho igihe kirekire. Kandi iyo usanze mu by'ukuri uri muzima, icyo gihe ushima Imana. Kandi icyo ugomba gukora ni uko ugomba kuba inyangamugayo, kuba inyangamugayo ni ukuba being faithful mu Cyongereza, kandi kuba wakoresha agakingirizo niba bibaye ngombwa, kanyuma ukagira umupartner umwe, ni ukuvuga ngo ukagira umupartner umwe. Birumvikana, nibwira ko bizumvikana, partner birumvikana mu rurimi rw'Ikirundi cyangwa se rw'Ikinyarwanda. Ibyo bituma ubasha kubaho neza. Ikindi gituma n'ubundi iyo warwaye bituma urushaho kubaho ubuzima burebure ni ugukora imyitozo, exercice. Ukakora exercice. Ibyo iyo ukoze exercice bituma mu by'ukuri immune system cyangwa se abasirikare b'umubiri barushaho kujya hejuru kugira ngo bajye hasi. Ukirinda ikintu cyitwa stress muri ubu buzima, cyane cyane nk'impunzi. Abantu bavuga ururimi rw'Ikirundi rw'Ikinyarwanda bagira ama stress cyane. Ukirinda stress, kuko iyo ugize stress bituma abasirikare b'umubiri bagabanuka. Iyo bagabanutse bituma HIV viruses ijya hejuru, bigatuma icyo gihe urushaho kurwara, ufata ugira ibyuririzi. Ibyo rero urabyirinda kugira ngo urusheho kubaho ubuzima burebure, kandi ukumva ko atari ijuru rikugwiriye. Oya, bibaho. HIV isigaye ifatwa nk'indwara zisanzwe. Uko wivuza indwara zisanzwe niko nayo ugomba kwitreatinga, hanyuma ukabaho, ukarya neza. Iyo mvuga kurya neza, ntabwo mvuga ibiryo bihenze cyane, ahubwo no kurya ibiryo byubaka umubiri, ukarya ibiryo birimo imboga, imbuto ndetse n'ibindi bitera birimo za vitamine. Ibyo bituma immune system cyangwa se abasirikare bawe bajya hejuru. Yesu arushaho kuduha umugisha. Ikindi kintu tugomba kwirinda cyane cyane nk'impunzi, Ni ikijyanye no kuvuga, cyane cyane abantu bacu bakunze kuba kutavuga, ukumva bakagira ubwoba bwinshi cyane, bakagira ubwoba nteba badisclosinga, bavuga, babwira nk'umuntu. Kudisclosinga ntabwo ari ukuvuga ngo ugende hirya no hino wamaze ngo urwaye sida, hoya, ni uko ushobora kugira umujyanama w'ubuzima, umubwira ibibazo byawe, ukamubwira ko urwaye, akakugira inama, akagufasha. Ibyo bituma urushaho kubaho igihe kirekire, nabyo birafasha. Yesu abahe umugisha. Izindi nyigisho zijyanye n'ibi bijyanye na HIV cyangwa se umugera wa sida, mwambariza hano kuri RSS, narushaho kubasobanurira. Hari n'abandi babasobanurira nka Sister Anna, nawe yabasobanurira, mukuru w'aba peer educators yabasobanurira, n'abandi. Dufite groupe nini cyane isobanura ibyo ngibyo bijyanye na HIV and AIDS. Tubikora mu ma salon hariya abantu biyogosheshereza, tugenda tubwira abantu ko ariho dukunda kubona abantu cyane cyane, ndetse no muri za internet cafe, aho ngaho tubwira abantu kugira ngo, ndetse no muri za masengero, muri churches turababwira, niyo duhuye hanze cyangwa se door to door turabakanzira, tubagira inama kugira ngo abantu barusheho kubaho ubuzima bwiza, batishija cyangwa se batumva ko ijuru ribagwiriye, batumva ko ibyabo birangiye, cyane cyane nk'uko mu bihugu by'iwacu byari bimeze aho tuva mu Burundi cyangwa se mu Rwanda. Yesu abaha umugisha. Uyu munsi twibukaga umunsi n'ubundi munsi mukuru wo kurwanya HIV. Niyo mpamvu turi aha ngaha. Nanifashe akanya, bari bampaye akanya kugira ngo ngire icyo mvuga, mbwira abantu tuvuga ururimi rumwe. Ibisigaye Yesu aduhane umugisha. Murakoze, mwari kumwe n'umujyanama w'ubuzima Francois Sahabo. Asante.
Tuna célébrer sikukuu ya lutte contre le sida. Kama vile tunajua tarehe 1 mwezi wa 12 sikukuu ya dunia nzima ya kugombanisha ugonjwa wa ukimwi. Sasa kwa pia hapa Mwafrika siku ya leo tulipenda kuorganiser journée ya lutte contre le sida, na tunasema kama siku hizi haiko tena sa vile mbele. Sida haiko tena ugonjwa, haiko ugonjwa yenyewe inaweza kukuua. Watu wa mingi tunakufa na stigma. Kwa leo sida mtu unaweza kuishi nayo mpaka unazeeka nayo. Cha muhimu kwanza ujue kama uko nayo, na ukikuwa nayo unaenda unakuwa na kunywa ile madawa yenyewe wanaita ARV régulièrement, na unakula mzuri na régime ya chakula ya mzuri, utaishi sawa watu wengine wote. Hakuna besoin ya kufichika. Sida ni ugonjwa kama ugonjwa ingine yote. Mais kama hauyakuwa naye, sie kama vile Bakristu tunarecommander kwanza A na B. Ile C inakuya vraiment mu macas yenye iko kidogo. A manake il faut kujiabstenir. Kama hauyakuwa ungali hauyakuwa na bibi, uikale vile vile kujiabstenir mpaka uanze ya marelations sexuelles mpaka wakati utaoa au utaolewa. Na wakati ulishaoa au unaolewa au wakati uko unaishi na partenaire wa sexe opposé, usikuwe naenda unatembea ovyo ovyo nje, wewe na ule partenaire wako umoya ni mbele mkuwe involved. Il faut kwanza mnahakikisha kama nyie wote mwishapimisha na nyie wote mnayua état sérologique yenu, kama muko négatif au kama muko positif. Parce que vitu ya mingi unakutana watu wanaenda juu ya ignorance, unakutana unaenda kujifaire infecter alors que ni vitu yenyewe ungeweza kueviter. Bon, donc ukishajua kama muko na état, tuseme muko ba séronégatif, unahakikisha kama katikati yenu wawili hakuna mwana ataenda nje, nyie wote marelations yenu ianze nyie wawili, parce que infection ya sida en majorité hapa ni à travers ma relation sexuelle. Le plus possible il faut tuepuke kuwa na tunatembea ovyo ovyo. Mais ça veut dire que kama sasa wewe Ma cas extrême, uko incapable ya kujichunga. À ce moment là, tuna recommande que mtu mbele ya kuwa na relation sexuelle na mtu mwingine, il faut una utiliser condom. Mais atutie nani mkazo sana kwa ile parce que iko na ina promouvoir promiscuité, ina promouvoir watu kutembea ovyo. Lakini wenyewe tuko Wakristo, tuna préfère que mtu aishi maisha ya Kikristo, c'est-à-dire ujue mwanamke au ujue mwanaume seulement à travers mariage, na ukishakuwa mu mariage, relation yenu inajilimite nyie wa partenaire ba marié, hapana ya nani ya toi partenaire.
Na hivi zaidi ya yote mtaendelea kumfuata ni yeye mpiga mziki aliyekuwa akifurahisha kabisa kundi mzima, aliyekuwa Nepsi, alikuwa akiimba kwa furaha. Basi mtaendelea kumfuata. Asante.
Of heaven's bright, close from the maidens' eyes. Can I sleep upon your floor in your heart of mud and straw? 'Cause I fear these southern storms on my way back to the shore. Zululand, my heart, you. Looking before the grave, with the brightest blood you paid. May the angels keep you safe, and the stars of heaven's gate. Zululand, please keep the faith. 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 Zululand, please keep the faith.
Asante kabisa na washukuru kabisa jamani mlionifuata mwanzo mpaka hadi mwisho. Ninawapenda sana na Mungu awabariki sana. Msiachie hapo kufuata kipindi chenu pamoja na yeye Mpasha Habari Baltazar, pamoja na yeye anayewaambia yote, yeye Dieu merci. Asante, chao kwa kuonana na Mungu awabariki. Amen.
Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo baharini, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka